Kutoka huko mkoani Geita kuna taarifa za mtu mmoja kusakwa na polisi kwa kosa la kubaka na kulawiti watoto watatu. Hii ni NiaMedia. Kwa taarifa na matukio mbalimbali, endelea kuwa nasi. Taarifa zaidi zinasema watoto watatu wa familia moja wanaosoma darasa la tatu katika shule ya msingi Bukori huko katika kijiji cha Bukori wamebakwa na kulawitiwa na mmoja wa wanafamilia yao. Tukio hilo lilibainika baada ya mmoja wa watoto hao kwenda shule akiwa na maumivu makali, ndipo walimu walipomwangalia na kumkuta akiwa hayupo sawa na kumpeleka katika kituo cha afya. Taarifa zaidi zinaendelea kusema kamanda wa polisi mkoa wa Geita Bwana Henry Mwaibambe amesema kwamba mtuhumiwa wa tukio hilo ni mwanafamilia hiyo ambaye ni mfanyabiashara na mwenye uwezo mkubwa kifedha kwenye familia yao. NiaMedia inatoa pole kwa watoto hao waliokutana na kadhia hiyo, na tunaiomba jamii ya Watanzania kujitahidi kuweza kuepuka vitendo hivyo ambavyo havifai na vinaleta taswira mbaya katika jamii yetu. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukrani zangu za kipekee zimwendee mchanganya picha wangu anayekwenda kwa jina la Musa Saidi Mjumba ambaye anawezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa njia mujarabu. Hii ni NiaMedia.